Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, na kwamba Harmonize bwana, siku ya jana kuna video nyingi sana zilisambaa. Video hizo bwana zilisambaa kupitia ukurasa wa Instagram wa mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, mwanadada wa kizungu mwenye asili ya Australia, ambapo aliposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akiwa yuko na Harmonize. Alikuwa yeye bwana amejificha chumbani and then akawa anamsubiria Harmonize. Harmonize wakati anaingia tu akawa akamtishia na kitu ambacho kilimfanya Harmonize ashtuke. Hiyo video bwana ni very romantic, watu wameona hivyo na imesambaa sana huko mitandaoni sasa hivi bwana, kila sehemu unayopita utakutana nayo ikimuonyesha Brianna akiwa anamsubiria Harmonize and then anamtisha na vitu vingine kama hivyo. Ni mambo fulani hivi ya mapenzi, mambo kama haya huwa yanakuwepo.
Hello. Why you like that? Oh my God, that's so good. I got you.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea bwana siku ya jana, na Brianna alishare hiyo video kupitia Insta story yake and then akashare na picha wakiwa yuko yeye na Harmonize bafuni. Hiyo picha bwana imetrend kweli kweli, na leo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimezungumziwa sana. Lakini ukiachana hayo yote pia vile vile kuna issue nyingine tena imejitokeza ambapo Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kuhusiana na situation ambazo zinaendelea za hapa na pale kati yake yeye na issue nzima ambayo inatakiwa kufanyika hivi karibuni pale Palm Village. Tunafahamu kabisa kwamba mnamo tarehe 31 ndio siku ambayo Harmonize bwana anatakiwa kwenda kufanya jambo katika swala zima la uzinduzi wa ile album yake. Harmonize bwana anatakiwa afanye uzinduzi wa albamu yake, ambapo uzinduzi huo utafanyika siku ya mkesha wa mwaka mpya, yani tarehe 31 mwezi huu hapa wa 12 mwaka huu 2021, na venue itakuwa ni pale Palm Village. Na siku ya jana bwana Harmonize alikuwa yuko live na alizungumza au alisema, alitoa list ya watu ambao wote ambao wamekuwa invited katika sherehe ya Harmonize Konde Boy ya uzinduzi au listening party ya album yake ya High School ambayo itafanyika pale Palm Village siku ya tarehe 31 jijini Dar es Salaam. So ametaja majina ya watu wengi sana, ma celebrity wengi kutoka nyanja tofauti tofauti, ukiachana viongozi wa serikali, lakini pia vile vile ametaja wasanii, comedian, waigizaji na watu wengine kama hawa, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba Harmonize bwana amealika waigizaji wengi. Hiyo ni kutokana na ukaribu ambao yuko nao yeye pamoja na waigizaji. Mmoja kati ya madirekta wakubwa ambaye anafahamika kwa jina la Lamata ni mmoja kati ya watu ambao ni wakaribu sana na Harmonize Konde Boy, na ndio maana tukaona katika list ambayo ameitaja jana, ambayo nimekupostia hapa leo, nimekupostia hapa tokea jana usiku kuhusiana na hiyo list. Wakati yuko live alikuwa anataja watu wote ambao anawaalika, lakini nimekupostia na ametaja wasanii wengi sana wa kutoka katika tasnia ya kuigiza. So ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ametoa kama offer kwa watu ambao ana tiketi kadhaa ambazo atazigawa bure. Kwa hiyo kuna watu pia watapata tiketi za bure kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika show hiyo ya Harmonize Konde Boy katika party hii, katika hii listening party ambayo ataifanya hivi karibuni mnamo tarehe 31. Lakini ukiachana hilo, wadhamini wanazidi kuongezeka. Yani katika tukio lake hilo bwana Harmonize anazidi kupata wadhamini, na wadhamini nilishawazungumza baadhi ya wadhamini ambao walijitokeza hapo awali, ambaye ilikuwa ni Heineken pamoja na Desperado. Hawa bwana ni wadhamini ambao watakuwepo katika siku hiyo. Lakini pia vile vile imejitokeza media, moja kati ya media ambayo inaonekana kabisa kwamba iko karibu sana na Harmonize na msupport katika kila movement ambayo anafanya. Hii hapa bwana si nyingine bali ni EFM pamoja na TVE Tanzania, ambao na wenyewe pia watakuwa ni moja kati ya wadau ambao watakuwepo. Watakuwa pamoja kati, hawa pia watakuwa ni moja kati ya wadhamini ambao watakuwepo katika listening party. Na kwa hiyo tunadhani kwamba moja kwa moja EFM pamoja na TVE Tanzania watakuwepo, watarusha tukio zima la listening party ya Harmonize Konde Boy ambayo itafanyika pale Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini ukiachana hao pia vile vile kuna watu wanaitwa Bongo Don Spirit, hawa ni Smooth Premium Quality, na wenyewe pia watakuwa ni moja kati ya watu ambao wamedhamini tukio hilo. Lakini pia vile vile mwenyewe Harmonize pia kupitia ukurasa wake Wa Instagram bwana ameposti na kuzungumza au amezungumza kuhusiana na issue nzima ya kuelekea katika uzinduzi au listening party ya club ya album yake hiyo ya High School album ambayo imetoka muda kidogo kama mwezi uliopita, lakini listening party yake kwa vile ilikuwa haikuwa official alifanya kupitia Instagram, yani Insta live, lakini sasa ameamua afanye moja kwa moja pale Palm Village ambayo itafanyika pale live. So yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika kwamba please welcome to the big night. Karibu katika usiku mkubwa wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kiukweli natamani sana kusherehekea siku hii kubwa nikiwa na kila anayetambua uwepo wangu kwenye mziki, lakini pia kila anayefanya niitwe Harmonize Jeshi Tembo teacher. Isitoshe kila aliyefanikisha hata 0% ya safari yangu ya matumaini. Akaendelea kusema kwamba tukutane na kusherehekea kwa pamoja. Kwa wale ambao mnanisapoti, niseme tu kwamba natambua mchango wenu, ila tu haijafika muda wa kuwasiliana baina yetu. Ningependa kuwaona kwa wingi sana. Ningependa kuwaona kwa wingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kununua tiketi au meza ambazo zinapatikana pale Palm Village Mikocheni, Mlimani City, Sinza, Vunja Bei, Mbagala, Big Bon, Sharobaro wa Instagram Tanzania, Magomeni, Tabata Small Planet na sehemu zingine kibao, ili tusherekee kwa pamoja na wale ambao tuna mawasiliano. Basi mialiko itaanza kutoka usiku huu kupitia kurasa za Instagram, WhatsApp, kuepusha mambo ya kizamani. Akasema kwamba anasema kwamba kuepusha mambo ya kizamani, mpatie bodaboda aniletee. Afu akaendelea kusema kwamba ukishapokea mwaliko uliosainiwa na kuandikwa jina lako, basi utanyoosha tu pale getini Palm Village Mikocheni na utaingia bila usumbufu wowote. Karibu sana. Harmonize ameandika hivyo hapo pale hashtag high school listening party. So hicho ndio kitu ambacho kimefanyika. So hiyo ndio issue ambayo imehappen bwana. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Yani ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele hiyo unapata notification on time. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.